Inafika hatua watu wa social media wakiposti content ya Simba, kila mmoja anataka kujua Simba nini kimetokea leo tena, nini kimetokea, kuliko wakati Simba ikiwa inafanya vizuri, marriage ya kuzungumziwa inakuwa ni ndogo sana.
Mm.
Kipindi hiki Simba inaonekana kuanza kuchanganya, kurudi kwenye ile fomu yao ambayo waliluzi katika misimu minne iliyopita.
Mm. Mm.
Wakati huo Young Africans nao hizi mapito mapito ambayo wameyapita yamewatikisa na kuwatoa kwenye ile standard yao. Na nilikuwa juzi tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na mjadala wa baadhi ya wachezaji akiwemo Prince Dube wa Young Africans ambaye amekuwa hana wakati mzuri akiwa na klabu ya Young Africans. Lakini nimekaa nikatathmini, nimekuja kugundua Dube ni anayeonekana. Shida sio Dube. Shida sio Dube, mimi naweza nikasema ni Young Africans nzima yote. Kwa sababu mpaka sasa hivi Young Africans brother haina first 11 ambayo nikikwambia nitajie first 11 bado kuna kuingia na kutoka. Ukiangalia upande wa kulia ni Patrick Mwenda ambaye anaanza pale eneo lile. Msimu uliopita alikuwa akifanya shift, nafikiri alikuwa sio yeye mwenyewe permanent. Msimu uliopita upande wa kushoto alikuwa ni Boka na Kibabage, ambaye Kibabage aliondoka, sasa hivi amekuja Zimbwe. Mpaka sasa hivi hakuna mchezaji wa kwanza ambaye anaweza kusema kwamba sasa huyu ni wa first 11. Leo utamuona ameanza Zimbwe, kesho utamuona ameanza Chadrack Boka. Upande wa katikati, beki wa kulia, beki wa kati namba 4 namba 5, ambapo tumezoea kuona pacha ndefu ya Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca, nao pia imeanza kubadilika. Utamuona Bakari Nondo Mwamnyeto kwa siku za hivi, hivi karibuni, au Job na Baka. Ukiangalia eneo la katikati namba 6 ambalo msimu uliopita alikuwepo Khalid Aucho. Hakuna mchezaji ambaye anacheza anastiki moja kwa moja pale. Utamuona leo Duke anacheza pale, utamuona mara nani huyu Mudathiri muda mwingine anacheza pale. Eneo namba 10 msimu uliopita ambapo alikuwa ni Stephane Aziz Ki. Wao walikuwa wanamuita Master Key. Hayupo mchezaji ambaye anacheza pale mara kwa mara. Utamuona Pacome mara anachezeshwa hapa, anajaribu kuingizwa, anasogezwa hivi. Kwa hiyo naweza nikasema moja kwa moja Young Africans wapo katika mpito ambao wanaitafuta timu yao, wanaitengeneza timu yao kwenye rhythm, yani kujaribu kuirejesha katika standard ambayo waliitengeneza. Na ndio maana ukiangalia baadhi ya namba nyingi zina shake, na nimekutolea mfano wa msimu uliopita vile ambavyo tulivyokuwa tukiona kuna mabadiliko makubwa sana karibia kila eneo. Ukiacha hapo tu utawala katika eneo la technical bench. Wamepita makocha wasiopungua watano mpaka leo hii. Ni bahati mbaya ni kwamba tuzo hazijatolewa za ligi kuu soka Tanzania bara. Bingwa ni Young Africans, na always waga tumezoea kuona timu iliyotoa ubingwa meneja ndo waga na meneja wa timu hiyo au kocha wa timu hiyo iliyotoa ubingwa ndo anakuwa kocha bora. Mpaka sasa hivi tukiulizana mimi wewe Romi kwamba sasa kocha bora katika tuzo ambazo zitatolewa maybe mwezi huu unaokuja, alisema kwamba Desemba atazitoa. Atakuwa Ramovic, atakuwa Miloud. Kwa hiyo unaweza kaona kuna shake na mabadiliko ambayo yametokea pale Young Africans, ndio yanayofanya Yanga izungumziwe na ndio ambayo yamesababisha Young Africans iteteleke kutoka kwenye ile standard ambayo alikuwa ameitengeneza kwa msimu minne mpaka sasa hivi tunavyoiona.